والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، mbele yetu darsa inayofungamana na saum au inayofungamana na masala ya funga, na tumechagua kusoma kitabu ndani ya kitabu, kitabu Siyam ndani ya kitabu Zaadul-Mustaqni', kitabu Zadu al-Mustaqni', ndani yake kitabu tutasoma kitabu Siyam. Zadul Mustaqni' ni kitabu mtunzi wake tumesema ni Abu Naja Sharafuddin Musa ibn Ahmad ibn Musa ibn Salim ibn Isa Al-Hajjawi thumma Al-Maqdisi, aliyezaliwa mwaka 890 na ngapi? 95 Al-Hijriya, amefariki mwaka 968, waqila na kumesema amefariki mwaka 960. Sawa. Abu Naja Al-Hajjawi amekifupisha kitabu hichi Zadul Mustaqni' kutoka kwenye kitabu kinachoitwa Al-Muqni' cha al-Imam Muwaffaquddin man Ibn Qudama. Kwa kitabu Zadul Mustaqni' ni ufupisho wa kitabu kinachoitwa Al-Muqni'. Kitabu Al-Muqni' ni cha nani? Cha Ibn man? Cha Ibn Qudama Al-Maqdisi. Ni maarufu, tushamtaja mwanachuoni huyu katika kitabu gani? Katika Lum'atu Al-I'tiqad, katika risala ya aqida ya Lum'at Al-I'tiqad. Pia muallif wake ni nani? Ni Ibn Qudama, mwanachuoni wa Ahli Sunna. Kwa hiyo Al-Hajjawi yeye alichokifanya ni kufupisha kitabu kile kwa sababu kina urefu, akafanya kwa ikhtisar kitabu kinachoitwa Zadul Mustaqni. Na ni kitabu adhim katika madhhabu ya nani tumesema? Ya Hanbali, yani madhhabu ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Na ni i'timad wanasema kwa wanafunzi, ni kitabu kwa mwanafunzi mwenye kutaka kusoma fiqh, ni kitabu muhimu mtu kujishughulisha nacho hifdhan wa dirasa wa kadha. Kwa tumesema ndani ya Zadul Mustaqni ambacho ni kitabu chenyewe tutasoma kitabu ish? Kitabu Siyam. Neno kitabu maana yake ni kitu kilichokusanya, na kitabu ni ismu liljins. Kitabu ni ismu ish? Ismu liljins. Kitabu ni ismu liljins. Kitabu ni ismu liljins, ni ismu ya jins. Na chini yake tutakuwa na nini? Yani chini ya kitabu kuna nini? Kuna babu. Tumesema unaweza kusema kitabu tahara, kitabu at-tahara, kitabu liljins. Chini ya kitabu tahara kuna abwab. Mfano babu ish? Babu al-miyah, mlango waelezea masala ya nini?
Ya maji. Babu alwudhu. Lakini juu kitabu kinaitwa kitabu ايش? Kitabu tahara. Tupo eh? Kwa kitabu liljins, ni jins, kitabu siyam. Kwa hiyo ndani yake kutoka kuna abwab, milango, anwa, labda funga za sunna, yanayobatilisha funga, hizi ni abwab. Na vile vile chini ya bab ni nini? Ni faslun, ni faslun. Kitab asiyam. Neno asiyam tumesema neno la nini? La Kiarabu, ni neno la Kiarabu, lakini tamko limetumika katika sheria, kwa lina maana ya kilugha na lina maana ya nini? Ya kisheria. Kwa hiyo kuna haqiqatu lughawiyya na haqiqatu ash-shar'iyya, wa bainahuma irtibat. Na kati ya maana ya kilugha na maana ya kisheria kuna mafungamano. Allama Ibn Taymiyyah rahimahullah anaonyesha kwamba hakika lughawiyya ndiyo hakika shar'iyya, isipokuwa katika hakika shar'iyya kuna zidi quyud, baadhi ya sharti na kadha. Mfano as-sala katika lugha ni nini? Ad-du'a. Wasalli alayhim fa inna salataka sakanun lahum. Wasalli bimaana ni uombe dua. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Sala katika lugha ad-du'a, lakini katika sheria aqimis salata liduluki ash-shamsi ila ish? Ila ghasaqi al-layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Wa aqimu as-sala, tamko ni hili hili, lakini hapa lina maana ya nini? Ya kisheria. Sala kisheria yafahamika, tumesoma katika kitabu sifatu sala, kwa wale wenye murajaa na wenye kukumbuka, japokuwa naona taabani watu. Haya, kwa hiyo neno asiyam au as-sawm kilugha lina maana ya kilugha, nayo ni al-imsak, ni kufanyaje? Kujizuilia, yani al-imtina' wal-kaf. Tumesema neno hili limekuja kwenye Qur'ani kwa maana ya lugha na pia limekuja kwa maana ya nini? Kisheria, kama vile swala. Kwenye Qur'ani neno as-sawm kwa maana ya imsak ni kauli yake Allah tabaraka wa taala alipokuwa akizungumza kuhusiana na Maryam, wakuli washrabi waqarri aina fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. Kwa akaambiwa Maryam, wewe kula unywe utulizane, na ukikutana na mtu yoyote, sababu Maryam atarudi kwao na mtoto. Sasa watu watamuuliza, na kweli walimuuliza, ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sawin wama kanat ummuki baghiya fa asharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Kwa watu lazima watamuuliza, sababu ni mwanamke mwema, imekuwaje kuondoka umerudi na mtoto na hujaolewa? Kwa wakikuuliza mtu yoyote, kutana mtu yoyote akikuuliza, mwambie inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya, kwa maana nimejizuilia. Kwa hiyo kujizuilia na maneno na kuzungumza imeitwa saum katika lugha. Tumeelewana vizuri eh? Na kadha mshairi mmoja amesema khailun siyamun wa khailun ghairu saima tahta al-ijaji wa ukhra ta'liku al-lujuma. Khailun siyamun wa khailun ghairu saima. Ashahid khailun farasi, siyam wako wanajizuilia na mwendo, ai mumsika ani jar, wenye kujizuilia na kwenda. Hii ni katika lugha. Katika sheria as-sawm al-imsak biniyati at-ta'abbudi عن المفترات من طلوع الفجر الصادق إلى غروب الشمس.
Kujizuilia kwa nia ya kumwabudu Allah kutokana na vinavyofunguza al-akli washarbi waljimaa, kula, kunywa na tendo la ndoa mchana wa Ramadhan au mchana wa funga. Min tulu'i al-fajr athani au al-fajr as-sadiq, kutoka al-fajr ya pili au ile al-fajr ya ukweli ni ile ya pili, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama jua. Sawa, kujizuilia na vinavyofunguza kwa nia ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala, sio kwa nia unafanya balance diet au kadha, umeambiwa usile wewe siku mbili kadha wa kadha, kwa nia ya taabud ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Hii ndiyo funga. Na funga imma ni funga inakuwa ya sunna au funga ni ya nini? Ya faradhi. Yani funga zipo za sunna na zipo za faradhi. Funga za sunna ni kama funga ya Jumatatu, funga ya Alhamisi na funga nyingine maarufu. Na funga za faradhi zipo au zimegawanyika katika sehemu kuu tatu. Funga ya faradhi kutokana na zaman ambao ni funga ya shahru Ramadhan. Nitauliza maswali kesho, na tukitaka kuwa washushupavu katika darsa mtakimbia. Sasa tumesema darsa hii so ya kizee, dhahiri dhahiri, wasinzia. Kesho ukija kiulizwa maana saumu hujui kilugha wala kisheria. Sisi tutasomeshana darsa, mtu atakiwa awe makini. Sasa kama hujui hizo hayo mambo ya Kiarabu Arabu, basi wajua japo Kiswahili kama al-akhi hapa, au sio bwana? Yeye anaandika faid. Tumeona Babu Suhaili pia kashindwa katika Zaadul-Mustaqni', ni mukhtasari ya nini, anasema mustaqni tena, lakini al-akhi ameandika itakuwa Kiswahili Kiarabu al-Muqni', ndio atakiwa mambo yawe hivyo, sawa? Kwa hiyo ukasema mimi siwezi, kama huwezi Kiarabu Kiswahili hujui, au tena hata kuandika mushkeli Kiswahili pia huwezi, tufungue darasa la memkwa, sawa? Kwa hiyo funga za faradhi imma kwa zaman ambayo ni funga ya shahr Ramadhan, ndio yani za faradhi ni funga ya shahr Ramadhan, hii ni funga ya lazima. Au as-sawm bi'illa, kwa illa, nazo ni funga za nini? Funga za kafara, sawa? Kwa mfano mtu amemuingilia mkewe mchana wa Ramadhan, kuna sababu imekuja na lazima afunge miezi miwili mfululizo kwa ule zile ahkam namna zilivyotajwa, tahriru raqaba kama hukuweza au huna, hii ni lazima nayo. Na funga nyingine ni funga za mtu kujilazimisha, kama vile funga ya nini? Funga ya nadhiri. Mtu akaweka nadhiri, mimi nitafunga siku tatu lillahi tabaraka wa taala. Imma nadhir ambayo imefungamana na jambo ukajifunga, ambayo hii tumesema ni makruhu nadhiri. Asli ya nadhiri yenyewe ni makruhu, hukumu ya nadhiri ni makruhu, lakini ukiweka nadhiri kutekeleza kwake ni nini? Ni wajibu. Lakini kuna ile kusema mimi Allah akinipa mtoto wa kiume nitafunga siku tatu. Hii tumesema hili jambo si zuri, kwa sababu mara nyingi mtu akipata mtoto wengine wanaitakidi ile nadhiri ndio ilomletea nini, yani kama vile Allah alivyomuonyesha Allah kwamba nitakufungia siku tatu, ndio Allah akampa mtoto ili afunge siku ngapi? Siku tatu. Wanadhru la yati bikhair, nadhri wala haiji na khair. Yani mara nyingi nadhiri na mara nyingi ukishaweka nadhiri jambo likatokea kutekeleza na kwa mzito, kisha kwa mtoto utakuwa nitafunga mwezi ujao, basi ni hema kidogo, si ushampata. Kwa funga za nadhiri mtu akajilazimisha jambo ambalo asili yake sio lazima. Hizi ni aina tatu za funga za faradhi. Japokuwa darsa yetu kwa sababu ya kitabu chetu tunataka kuzungumzia funga hasa ya nini? Ya Ramadhan, funga ya Ramadhan. Kwa hiyo muallif ameanza kusema yajibu saumu Ramadhan, yajibu saumu Ramadhan bi ru'yati hilalihi, inapasa funga ya Ramadhan kwa kuonekana mwezi wake muandamo. Kwa funga ya Ramadhan ni wajibu, japokuwa tumesema ibara hii haionyeshi kwamba ndiyo wajibu wa Ramadhan, waonyesha wajibu wa Ramadhan unakuja kwa kuonekanwa mwezi nini mwandamo. Ramadhan, funga ya Ramadhan ni wajib bilkitab والسنة والإجماع. من الكتاب قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن شهد منكم الشهر فليصمه. واجب كفونga. ومن السنة حديث بني الإسلام على إيش؟ على خمس، ومنها الصيام، حديث عبد الله بن عمر في الصحيح. وأجمعت الأمة، na umma umekusanyika juu ya kupasa kufunga mwezi wa Ramadhani. Na atakayepinga kwa kusema kwamba kufunga Ramadhani sio wajibu, mtu huyo ni nini? Ni kafir. Idha tawaffarat alayhi ايش? Ashurut, shurutu zikitimia anakufurishwa. Kama ni jahili akaelimishwa, kama ana mawani nyingine zikaondoka, mtu akawa anaendelea kusema kufunga si lazima Ramadhan, mtu huyo ni kafir. Kwa sababu gani? Amepinga jambo linalofahamika ulazima wake katika dini bidharura, kama vile anayesema zinaa halali. Umeelewana? Na funga ya Ramadhan mwanzo ilikuwa kufunga Ramadhan kuna taghyir, kwa maana mwanzo wa jambo ilikuwa mtu anaweza kufunga au anaweza kufanyaje, asifunge, lakini akalisha maskini. Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin wa man tatawwa khairan fahuwa khairun la wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Kwa hiyo ilikuwa pana khiari mwanzo, mtu anaweza kulisha maskini. Allah akasema wa antasumu khairun lakum, lakini kufunga ni bora. Hapa ilikuwa mwanzo wa amr, jambo lilikuwa unakhiarishwa, imma ulishe maskini kila siku moja au ufanyeje, au ufunge. Allah akasema kufunga ni bora. Kwa mwanzo wa jambo, mwanzo ya funga mwanzoni ilikuwa watu wana khiari baina al-it'am wa baina ish wa baina as-sawm. Kwa kama ndio ilikuwa leo wale wenzangu wanaopenda misosi, ingelikuwa mtu tu atafuta hiyo kula yake mchana mmoja akamchukua kijana maskini tuingie pale hoteli, au kama naye ndo kafunga itakuwa mathalani jioni, kwamba jioni bwana utaniona pale kifungua mlo wake mmoja, basi mchana wewe mwenyewe unajimwaga mwaga tu unakula. Mwanzo wa mambo ilikuwa hivyo. Baadaye ikaja hiyo ikafutwa, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Kwa ikabakia kulisha ni kwa yule mtu ambaye ana sababu za kisheria, ash-sheikh al-kabir wal-ajuz al-kabira, mtu mzima mwanaume, yani babu mzee hawezi, yani kufunga kuna mzidishia kuumwa, au mwanamke au bibi kizee, kwa maana akifunga anaumia, huyu atalisha maskini. Au mtu ambaye ni mgonjwa hatarajiwi kupona kwake, huyu pia atalisha nini? Maskini. Tutakuja kuona ahkamu nyingine huko. Hii ni mwanzo wa mambo. Tumeelewana vizuri? Naam. Vile vile funga kaifia yake mwanzo ya Ramadhan ilikuwa tofauti na sasa. Ilikuwa mwanzo kujizuilia mtu ni baada al-isha, na kama mtu ikafika magharibi hakula akalala, ina maana huyo mtu hali tena mpaka kesho baada al-maghrib. Kwa maana watu walikuwa wanakula baada al-maghrib pia. Na hili tukio lilitokea bwana mmoja alipokuja kwake ikawa mambo magumu, watu walikuwa na hali ngumu, na sio tumhimidi Allah tabaraka wa taala. Yani wewe ifikie Ramadhani umefunga, warudi nyumbani Waja nyumbani hakuna chakula. Mtu amuuliza mkewe, sasa labda mke aweza kuwa, baadhi ya wanaharakati wanatumia hadithi hii kwa mwanamke anaweza kufanya kazi akamlisha mwanaume. La, si hivyo. Istidlalun batilun. Wewe waweza ukaja kweli kama mkeo awezekana ana jamaa na nini, hebu nenda basi kwa mama kidogo utazame kama kuna chochote. Hii ndo maana yake. Sababu waweza ukaoa mke akawa na jamaa, wewe ukakwama, na ndio maisha. Sasa huyu bwana alipokuja nyumbani hamna kitu, mke akenda akatafuta, kuja jamaa kalala baada al-isha, akamwambia ghibta, umeumia, kwa lugha kile ushaumia, maana chakula kimekuja lakini ndo tayari shalala, hawezi tena kula, haruhusiwi. Huyu bwana ilipofika siku ya pili katikati ya mchana, huyu bwana akaanguka kwa kuzimia na njaa. Ndio ikateremka kauli yake Allah, alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa'afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswadi min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl wala tubashiruhunna wa antum ila akhir al-aya. Kwa hapa sasa mambo ikawa watu wanakula baada al-magharibi mpaka yatabayan khaytul abyad, ile uasubuhi ukianza pando majizuilia sasa kula. Kwa watu ikawa wanakula wanafanya mubashara na wake zao usiku. Hali ilikuwa mwanzo hivyo, baadaye Allah akaleta takhfif kwa hikma yake baligha. Na si maana kwamba Allah alikuwa hajui kama vile baadhi ya itikadi. Kwa hiyo baadaye akadhihirikiwa Allah, kumbe nawapa shida waja wangu. La, kila analofanya Allah ana hikma baligha kwa waja wake. Sawa? Naam. Ama funga ya Ramadhan au kwanza kabla ya kuendelea, Sheikh anasema yajibu saumu ish Ramadhan. Jana tuligusia kwamba je, inafaa kuitwa Ramadhan au ni lazima useme shahru Ramadhan? Kuna khilaf kwa wanawachuoni, na hadithi iliyokuja kukataza ni hadithi dhaif. Hadithi ايش? Dhaif. Sawa? Hadithi inayosema, ambayo hadithi ameipokea Al-Baihaqi, la taqulu jaa Ramadhan fa innahu ismu min asma'illah, msiseme imekuja Ramadhan kwa sababu Ramadhan ni jina katika majina ya Allah. Hadithi dhaif, hadithi dhaif. Kwa hiyo haikuthibiti katika sunna sahiha, kwanza kama Ramadhan ni katika majina ya Allah. Lakini pia hadithi iliyokuja kusema msiite, msiseme imekuja Ramadhan, mseme imekuja shahru Ramadhan, hadithi dhaif. Lakini pia zimethibiti hadithi muttafaqun alayhi zinazoonyesha kwamba tamko bwana mtume la Ramadhan alitamka sawa, kama hadithi la taqdamu Ramadhana bisawmi yawmin au yawmain, msitangulie Ramadhan kwa funga ya siku moja au siku mbili. Vile vile hadithi idha jaa Ramadhan futihat abwabu aljanna wa ghuliqat abwabu ish abwabu an-nar, imetajwa Ramadhan bila shahr. Kwa kauli rajih wallahu a'lam wal ilmu inda Allah, yajuzu kusema shahru Ramadhan na yajuzu pia kusema nini Ramadhan. Na katika lugha kuna faida za kilugha kufanya idhafa ya shahru Ramadhan. Kwa hiyo kuna mambo ya kilugha lugha, lakini na faida adhima wameitoa baadhi ya ulama. Yani kilugha haisihi wala haijatamkwa shaharu kadha illa miezi mingapi? Miezi mitatu. Nani atataja? Ndio nikampa japo zawadi. Wa mwanzo ni shahru Ramadhan, yani yafaa kuita hivyo. Wa pili, haya, pigeni ramli za vidole zile za shule, utaja kufumba macho.
Mtabahatisha, utasema rai kakataliwa mwisho kwa sababu sijajulikana idadi yake, mwisho hajabahatisha. Ni shahru Rabi'il Awwal na shahru Rabi'i Thani. Hii ndio ilipokelewa kwa Waarabu, neno shahr likawa ni mudhaf ila kadha, yani ni shahr Ramadhan, shahr Rabi'il Awwal wa shahr Rabi'i Thani. Wallahu a'lam. Naam. Ala kulli hal, fadla za mwezi wa Ramadhan watu wanazijua, si ndio? Maana Ramadhan ni mwezi ambao mja yataqarrabu ila Allah tabarak wa taala, yani funga ya Ramadhan ni funga ina fadhila nyingi. Na katika hizo hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni hadithi al-Qudus, kullu amal ibn Adam lahu illa ish illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bih. Matendo yote ya mwanadamu ni yake yeye isipokuwa funga. Funga ni yangu mimi na mimi ndio nitailipa funga. Funga ina fadhila nyingi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema asiyamu junna, funga ni kinga. Fa idha kana sawmu ahadikum fala yarfuth wala yaskhab wala yajhal. Inapokuwa mtu amefunga asifanye mambo ya ovyo, matusi matusi, mambo ya kijahili jahilia. Fa in shatamahu ahadun au qatalahu, mtu yoyote kama atamtukana au kumpiga, falyaqul inni sa'imun, asa inni sa'imun, inni sa'imun, walladhi nafsi Muhammadin biyadihi la khalufu fami as-sa'im, ile harufu ya mdomo wa mtu aliofunga atyabu inda Allahi min rihi almiski. Mtu aliofunga ile harufu ya mdomo wake inanukia zaidi mbele ya Allah kuliko harufu ya miski mbele ya Allah tabarak wa taala. Lisaim farhatani, mwenye kufunga ana furaha mbili, yafrahuhuma, ana furahi nazo. Idha aftara, akifungua mtu farih, anafurahi bifitrihi, kwa kufungua kwake. Wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmi, na mtu akutana Mola wake atakwenda mtu atakuwa ni mwenye furaha kwa ile funga yake. Bali wafungaji yaum alqiyama wana mlango maalum wa kuingilia katika pepo unaitwa nini? Babu ish Ar-Rayyan. Na mtu mwenye kufunga kwa ajili ya Allah siku moja akaifunga kwa ajili ya Allah, Allah anamweka mbali mtu huyo na moto 70 kharifa, yani umbali wa miaka 70 Allah anaweka mbali uso wake na akifunga siku moja kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Funga ina fadhila kubwa, na watu wengi ni wavivu, na wengine hapa ni Ramadhani mpaka Ramadhani, kapata humu ndani ni Ashura na Arafa, au sio? Kwa tujitahidi, funga ina fadhila nyingi, ikiwemo funga ya mwezi wa Ramadhan. Tumuomba Allah tabaraka wa taala atufikishe mwezi wa Ramadhan tuweze kudiriki fadhila zake ni nyingi. Man sama Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga mwezi wa Ramadhan imanan wa ihtisaba, kwa iman na kutarajia malipo, kwa maana kuamini kwamba hii ni funga imefaradhishwa na Allah na lazima kufunga, na akawa ni mtu ana imani ya kisawasawa, vile vile akatarajia malipo kwa Allah, basi mtu huyo atasamehewa madhambi yake. Fadhila kubwa. Naam, naona tuendelee kusoma kidogo. Yajibu saumu Ramadhan biruyati hilali. Kwa tumesema kipande hichi Sheikh anataka kuonyesha Al-Hajjawi kwamba inapasa, ni lazima kufunga Ramadhan kwa kuonekanwa mwezi wake muandamo. Sawa, hili jambo halina shaka. Mtume sallam anasema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, la tasumu hatta tarau alhilala wala tuftiru hatta tarawhu. Jambo liko wazi kwamba haifai kufunga mpaka uonekane mwezi. Kwa hiyo ni haramu watu kufunga kwa kutumia mahisabu kwamba leo mwezi haukuzaliwa. Pana watu wanavyo, na tuna mashaka na mashehe wa BAKWATA au mashehe kule Unguja, sijui wa nini, mahakama ya kadhi. Sababu tulisikia mwaka jana bwana mmoja akisema kwamba jana si kweli mwezi kuandama kwa sababu mwezi haukuzaliwa kwa mahesabu.
Yani wanakanusha kimahesabu. Kwa hiyo tuna mashaka watu wanafuata hesabu, na swala la hesabu ni haramu. Mambo ya falak, kutazama kwamba leo mwezi, leo kwa mahesabu, leo mwezi hautaonekana sababu haujazaliwa su kadha. Mambo haya hayana mafungamano na masala ya kufunga na kufanyaje na kufungua. Sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Tumeelewana vizuri eh? Na haifai kufuata mahesabu, na kama nchi inakwenda kwa mahesabu yani ya falak, leo mwezi umeozaliwa si ume hivi, haifai kufuata nchi hiyo, wala mtu hafai kufunga kwa mahesabu. Fa in lam yura, ikiwa haukuonekana mwezi mwandamo, ma sahwi lailati 30, pamoja na usafi wa usiku wa 30, yani kwenye anga kukaa kuko safi, hakuna wingu, hakuna ghubar, hakuna nini moshi, hakuna chochote, anga jeupe, alafu mwezi haukuonekana ule usiku wa 30, yani mwezi 29, sawa eh? Asbahu muftirin, watu wataamka wamefanyaje? Wamefungua kama kawaida, yani hawatofunga. Hadha bil ittifaq. Tumeelewana? Tupo jamani? Kwa sababu sumu liruyatihi, na hapa haukuonekana, kwa itabidi watu wakamilishe nini? Shaaban 30, sawa? Wa idha wa in hala dunahu ghaimun, na kama kutakaa kukapatikana dunahu, sawa, yani nyuma ya ule mwezi kukapatikana ghaimun, sawa, au kati ya watu wanaotazama na mwezi kukapatikana ghaimun, mawingu, au qatarun. Qatarun wanasema ni turab, lakini mchanga unapokuwa juu unaitwa qatar. Mchanga au vumbi unapokuwa limepita, watu wakatazama wakawa wasiuone mwezi, sawa. Fadhahiru almadhhabi, dhahiri ya madhhab ni nini? Yajibu saumuhu, itapasa kufunga. Tupo jamani? Tumesema kauli hii si kauli ya sawa, lakini ndiyo kauli ya madhhab ya Ahmad, japokuwa Imam Ahmad ana riwaya nyingine, lakini wanafanya hivi au wanasema ihtiyatan kwamba huenda mwezi umefanyaje, umeandama, lakini ni yale mawingu ndio yamezuia. Kwa kama itafika mwezi 29 kukawa kuna mawingu, kwa maanake mwezi inawezekana umeandama tusiuone kwa yale mawingu. Hapa watu siku ya pili watafanyaje? Wataamka wamefunga kwa dhahiri ya madhhab, na wametegemea, tumesema hawa baadhi ya riwaya, sawa, baadhi ya riwaya wametegemea katika hili, isipokuwa tumesema swala hili si sahihi, sawa. Miongoni mwa hizo riwaya tumesema ni nini? Hadithi idha raaitumuhu fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru fa in ghumma alaykum faqduru lah. Kama kutoka kuna mawingu ukadirieni, faqduru la. Sasa tamko hili faqduru la ndio wako tafsiri kwamba faqduru la, alqadru manake ni adhiq, wa man qudira alayhi rizquhu yabsutu arrizqa liman yasha'u wa yaqdir. Ko ni kule yani dhiyiq alayhi, qudira alayhi maana dhiyiq alayhi, sawa. Na idadi ya mwezi ni imma 29 au nini au 30. Kwa hiyo kama utaifanyia hiyo, sawa, litatafsiriwa na faqduruna min alqadr wa huwa adhiq, sawa, maana yake itabidi iwe ni watadyiq an yuj'ala ash-sha'ban, ni kujaliwa Shaaban 29 yawma. Kwa hao wamekwenda hivi. Kwa faqduruna manake yani kama vile upunjeni, yani ufanyeni idadi ndogo katika idadi mbili za mwezi, ambayo kubwa ni 30 na ndogo ni nini? 29. Madamu tumefika siku ya 29 mwezi nini, kuna mawingu, hatukuweza kudirika kuona mwezi, basi ndio tunaishia hapa. Kesho tunaamka tumefanyaje?
Tumefunga. Vile vile tumesema ni athari ya Abdullah ibn Umar kwamba alikuwa akiutazama mwezi 29 kukawa hakuna, yani kukawa kuko wazi, hakuna mawingu, asubuhi anaamka kama kawaida anakula, lakini kukiwa na mawingu au turab au kadha alikuwa anafunga. Kwa pia wakena na riwaya hizo na ihtimalati nyingine, lakini tumesema hadha madhhabu ish dhaif, dhaifun, kwa sababu hadithi sahihi zipo, sawa, zinazoonyesha kwamba neno hilo, sawa, limetafsiriwa kwa hadithi nyingine, sawa, kwa hadithi nyingine ambazo zimesihi. Mfano wa hadithi hizo, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum faqduru lahu, sawa, 30, ay faqduru lahu 30. Imekuja katika riwaya ambayo ni sahihi, ay ihsabu lahu 30, hisabuni siku 30 kama kutakuwa kuna mawingu. Na katika riwaya ambayo ipo ndani ya Bukhari, akmilu al-iddata 30, kamilisheni idadi siku 30. Kwa hiyo riwaya hii faqdurula imetafsiriwa maana yake sio kule kupunja au kudhikisha ule nini ule muda wa 30 na 29 ukafanya 29. Maana yake ni ihsabu lahu 30. Na maana takdir ni hisabu, amefanya makadirio, maana kifanya hisabu, ndio maana ya takdir, hisabu. Kwa wakajibiwa waliokwenda katika madhhabu hiyo, na tumesema wallahu aalam, madhhabu ya sawa ni kwamba kama pana mawingu, sawa, maanake hatukuweza kuuona mwezi muandamo mwezi 29, siku ya pili watu wataamka wamefanyaje? Wamefungua kama kawaida, kwa sababu sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum faqduru lahu 30 au faakmilu al-iddata 30. Jamani, tuko pamoja eh? Naam, yatosha. Yani yatosha kipengele hicho kwa maelezo hayo, kwa sababu jana tuligusia kidogo. Wa in ru'ya nahara, na kama utaonekana mwezi muandamo mchana, fahuwa lilailati almuqbila, utakuwa mwezi huo ni wa usiku ujao. Hapa kufanya tafsiri, ima uonekane huo mwezi baada ya kupinduka jua, na kama utaonekana kabla ya kupinduka jua, wamekubaliana wote wanawachuoni kwamba huo itakuwa ni walailatu, yani ukionekana baada ya kupinduka jua itakuwa ni walailatu nini? Almuqbila. Ukionekana mwezi mwandamo mchana, lakini baada ya jua lishapinduka limekwenda magharibi, wanawachuoni wamekubaliana wote itakuwa mwezi huo ni wa usiku ujao. Mpo jamani? Lakini ukionekana mwezi mwandamo kabla ya kupinduka jua, hapa pana khilafu na kauli yenye nguvu pia utakuwa ni wa usiku nini? Ujao. Kwa hiyo watu kesho ndo wataamka wamefanyaje? Wamefunga. Sawa eh? Wa idha ra'awhu ahlu baladin, na kama watauona mwezi muandamo, sawa eh? Kama watauona mwezi muandamo, sawa eh? Watu wa mji, lazima nnasa kullahum sawm, itawalazimu watu wote kufanyaje? Kufunga. Sawa eh? Kwa tumesema kipengele hichi tutaweza kutoa maelezo kidogo kuhusiana na suala hili, sawa? Tutaeleza mbeleni kidogo. Wayusamu biruyati adlin, na itafungwa Ramadhani kwa kuonekanwa mwezi huo au kwa kuona mwezi huo mtu mwadilifu, walau untha, hata kama atakuwa nini? Mwanamke. Na mtu, haya ni masala ya dini. Masala ya dini hakuna tofauti ya mwanamke na mwanamume, tofauti na masala ya ushahidi katika mali za watu na kadha, sawa. Kwa hiyo mtu muadilifu, sawa, Akiuona watu watafunga hata kama atakuwa ni mwanamke. Hadithi maarufu, taraa an-nasu alhilala faraaituhu fasama fa akhbartu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fasama wa amara an-nasa bisiyamihi. Hadithi Abdullah ibn man? Ibn Umar anasema waliuona watu mwezi, faraaituhu, na mie pia nikafanyaje? Nikauona. Fa akhbartu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nikamwambia bwana mtume, bwana mmeuona mwezi. Fasama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa amara an-nasa bisiyamihi. Mtume yeye akafunga sallallahu alayhi wasallam na akawaamrisha watu wafanyaje? Wafunge. Kwa hiyo mtu mmoja mwadilifu, watu watafunga hata kama ni mwanamke, yani hakuna tofauti ya mwanamke na mwanamume. Wa insamu bishahadati wahidin 30 yauma, na kama watafunga kwa ushahidi wa mtu mmoja siku 30. Sawa? Na hapa pana masala kwamba inapoingia, yani ushahidi wa kuleta mtu kwa kuonekana mwezi, ikiwa ni mwezi wa Ramadhan, yatosha ushahidi wa mtu huyu, mtu mmoja. Hadithi sahihi, fa in shahida shahidani fasumu wa aftiru. Mtume sallam amekuja akisema akishuhudia shahidi huyu, mashahidi wawili, fa in shahida shahidani, wakishuhudia mashahidi wawili, fasumu, fungeni, wa aftiru, na mfanyaje? Na mfungue. Kwa ilikuwa jambo liko hivyo kwamba Ramadhan si mtu mmoja aje, waje watu wawili waliouona, watu watafunga Ramadhan. Na kufungua pia kuingia Shawwal, watu wakala, yani wakala sikukuu pia mashahidi wawili. Lakini lile la mwanzo la kuingia Ramadhan limefutwa kwa hadithi gani? Hii nimeitanguliza. Au yule bwana aliyokuja kwa bwana mtume kauona mwezi sallallahu alaihi wasallam, mtume akamwambia atashhadu an la ilaha illa Allah, akashuhudia. Mtume akamwambia Bilali watangazie watu. Tumeelewana vizuri? Au hadithi ya Abdullah bin Umar, taraa an-nasu al-hilala faraaituhu sawa fa akhbartu Rasulullah. Mtume sallam alikubali habari ya nani? Ya Abdullah ibn Umar pekee. Kwa hiyo ikaondoka katika suala la kuingia Ramadhan, mtu mmoja inafanyaje? Inatosheleza. Je, kutoka Ramadhan kuingia Shawwal? Kwa kauli yenye nguvu, wallahu alam, tarudi kwenye ile hadithi, fa in shahida shahidani fasumu wa aftiru. Kwa sababu kwenye saumu tushaona kwamba haya maneno bwana mtume aliyesema wakishuhudia mashahidi wawili, lakini kivitendo bwana mtume alikubali ushahidi wa mtu huyu mmoja. Kwa hiyo kwenye kuingia Ramadhan hatuifanyii kazi hadithi hii, tufanyia kazi hili la Abdullah ibn Umar. Tumeelewana vizuri? Tupo jamani? Kwa itabakia kumbe kuingia Shawwal yahitajika ushahidi wa watu hawa wawili. Naam, fa insamu bi shahadati wahidin, tumesema hili halina shida, watu wanaweza kufunga kwa ushahidi wa mtu mmoja. Sawa, 30 yauman, yani wakafunga siku 30. Alafu kisha falam yura alhilal, kisha wasiuone mwezi. Sawa, falam yura alhilal, kisha usionekane nini mwezi. Au samu li ajli ghaimin, au wakafunga kwa ajili ya nini? Yani kwa sababu ya ghaim. Sawa, eh? Kwa maana tumesema madhhabu hii, Sheikh amesema mwanzo kwamba pakiwa pana wingu ghaimun au qatarun mwezi 29, inabidi siku ya pili watu wafanyaje? Wafunge. Tumesema madhhabu hii ni nini jamani? Ni dhaifu, si sawa. Lakini kwa sababu ndiyo aliyokwenda nayo, ndio maana kuna hukumu nyingine mbele zaja huko. Ndio hapo aliposema ikiwa watafunga kwa ushahidi wa mtu mmoja siku 30, sawa, kisha mwezi usionekane, yani ikafika mwezi 29 aljau sahu, tumefunga siku ya 29, au sio? Hali ya hewa iko safi, hatukuona, tukakamilisha nini Ramadhani siku ya ikafika siku ya 30 Ramadhani nayo hali ya hewa safi, lakini mwezi pia haukufanyaje. Kwa hiyo tutaona yule jamaa yawezekana Kadanganya, ilikuwa siku ile mwezi wa kuonekana, itakuwaje mpaka 30 kitu hakijatoka? Tumeelewana vizuri? Imma kwa ile ushahidi wa mtu mmoja, au tulifunga kwa ajili ya nini jamani? Kwa sababu ya wingu. Sasa kwa sababu tumesema kufunga kwa sababu ya mawingu au turabu, madhhabu hii ni ihtiyata, yani kama vile tahadhari, huenda kwamba mwezi ulionekana lakini wingu limezuia. Tumeelewana vizuri? Japokuwa tumesema madhhabu hii ni dhaifu, na kuifunga siku hii ni kufunga yaumu nini? Yaumu shak, na hadithi imekuja kukataza hilo. Hadithi Ammar ibn Yasir, man sama yawma alladhi yushakku fihi faqad asa Abul Qasim. Na madhhabu rajih yaumu shak ni siku ya 29 Shaaban kuamkia 30, kwa atakayefunga siku hiyo muasi Abul Qasim. Na hadithi nyingine, sumu liruyatihi, mpaka tuuone, si masala kwamba kuna wingu tubahatishe. Ndio maana baadhi ulama wamekwenda kufunga siku hiyo, yani mwezi 29 tumefikia kuna mawingu, alafu tukaamka leo tumefunga, ni haram, kwa sababu maana tumefunga yaumu nini? Yaumu shak. Tumeelewana? Maana tumefunga yaumu nini? Yaumu shak. Kwa jambo hilo ni haram. Tulitoa maelezo kidogo jana, haitofaa. Tarudia kusema fa in samu bi shahadati wahidin, kama watu watafunga kwa ushahidi wa mtu mmoja 30 yauman, siku 30, sawa. Falam yura alhilal, kesha ikafika siku ya 30 ile jioni pia mwezi haukuonekana. Au samu li ajli ghaimin, au walifunga kwa sababu ya ghaim, kwa ile madhhabu tutakuja kuisema lam yuftiru, hawatofanyaje? Hawatofungua. Kwa maana kwa maneno ya Al-Hajjawi, maana yake wataifunga siku ya 31. Wa hadha laysa bisahih, kadhalika ma dhahaba ilayhi dha'if jidda, ni dhaif, kwa sababu mwezi hauwezi kupituka zaidi ya nini? Ya 30. Na madamu kwa madhhabu yake, madamu mtu mmoja anakubaliwa ushahidi wake na tulikubali ushahidi wake na tukafunga, ikifika siku ya 30 tutakuwa tumemaliza nini? Ramadhani. Siku ya pili itakuwa ni yaumu nini? Yaumu Eid. Tumeuona au hatukufanyaje? Hatukuona, kwa sababu tuliingia katika Ramadhani kwa ilmu na yaqeen. Umeelewa jamani? Na kwa madhhabu hii ambayo alikwenda nayo Al-Hajjawi na baadhi ya Hanabila, ambao tumesema si madhhabu ya sawa, ya kwamba kukiwa na wingu au turabu au kadha au ghubar, wao wataamka siku ya pili wamefunga. Ina maana wao wamekwenda kwa madhhabu sahihi kwa hoja zao. Kwa kama ikafika siku ya 30 hawakuona, ndio itakuwa Ramadhani imefanyaje? Imekwisha. Kwa kufunga siku 31 hakuna mwezi siku 31. Tumeelewana vizuri eh? Na ndio maana utarudi kwamba kauli raji ni sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Kwa madamu tumekubali ushahidi wa mtu mmoja kama na mtume alivyokubali sallallahu alaihi wasallam, na mtu ni mwadilifu, ikifika siku ya 30 inawezekana hatukuona, Allah amekadiria tu hivyo. Siku ya pili tutaamka siku ya Eid, tunakwenda kufanyaje? Tunakwenda kuswali Eid. Nimechelewesha kipengele wa idha raauhu ahlu baladin lazima an-nasa kullahum ish as-sawm. Nimekichelewesha. Tuko pamoja mpaka hapa eh? Hiyo lam yuftiru, hawatofungua. Tumesema madhhabu hii dhaifu, na sahihi inabidi wafanyaje? Wafungue watu, kwa sababu ishafika siku 30 na hakuna mwezi zaidi ya 30. Tumeona vizuri eh? Waman raa wahdahu hilala Ramadhan, na atakayeuona peke yake mwezi wa Ramadhani, yani mwezi mwandamo, sawa. Warudda qawluhu, na ikapingwa kauli yake, yani mtu kaja peke yake, labda kwa kadhi au mtu mwenye kitengo maalum aliowakilishwa cha masala ya miezi miandamo, mimi nimeuona mwezi, nimeuona kwa jicho langu, alafu ikapingwa kauli yake, wewe hatukubali, nenda baba salimia. Huyu afanyeje sasa? Au raa hilala Shawwal. Tumeelewana? Umeona hapa pana yani Sheikh, yani pana yahitaji dika kidogo, kwa sababu kuingia Ramadhani mtu mmoja anakubaliwa, si ndio?
Halina shaka. Lakini kutoka tumesema madhhab sahihi na jamhuri ya maulama, yani kuingia Shawwal lazima mashahidi wawe nini? Wawili. Ndio maana akasema atakayeuona mwezi wa Ramadhani mtu mmoja akapingwa. Tuko hapo kwanza. Hatujataja jawabu lake atafanyeje. Au raa hilala Shawwal, au akauona mwezi nini? Mwezi wa Shawwal peke yake. Na tumesema kauli yenye nguvu, mwezi wa Shawwal lazima watu wangapi? Wawili. Swama, mtu atafanyaje? Atafunga. Kwa swama hii yarudi katika mambo mawili, yani atafunga Ramadhan kwa kuwa kauona mwezi wa Ramadhan peke yake, akenda kwa kadhi na hilo lafaa, lakini kadhi au anohusika na kutangaza mwezi kakataa habari yake. Yeye sasa afanyaje na kauona kweli kwa jicho lake? Atafanyaje? Yeye atafunga. Na kule kwenye Shawwal sasa sikauona peke yake, na kule kwamba hakubaliwi mpaka watu wangapi? Wawili, na kauona peke yake, utavujibabadua mbwa lete mwenzio, hana, itabidi pia afanyaje? Afunge. Maanake atakamilisha siku ngapi hiyo? 30 pamoja na watu. Jamani, mmeelewa sijui? Mmeelewa? Narudia. Waman raa wahdahu hilala Ramadhan, atakayeona peke yake mwezi mwandamo wa Ramadhan, warudda qawluhu. Na tumesema kuingia Ramadhan ushahidi wa mtu mmoja unafanyaje? Unakubaliwa. Lakini kadhi sasa au muhusika aloteuliwa maalum masala ya kupokea habari za mwezi au kutafuta mwezi, kampinga, sikubali kauli yako, rudi. Yeye afanyeje? Jawabu lake ndio kule mwisho, swama. Atafanyaje? Atafunga. Au raa hilala Shawwal, au kauona mwezi nini wa Shawwal, yani wa kuingia mfungo mosi twaita, lakini kwa sababu kauona peke yake na huu haikubali habari ya mtu mmoja mpaka wangapi? Wao wawili. Pia swama atafanyaje? Atafunga na watu. Na hii ndio kauli ya jamhur jamani, kwamba mwezi mwandamo wa kuingia Shawwal watakiwa mashahidi hawa wawili kwa hadithi ile. Na alokhalif katika hilo ni Abu Thawr wa Ibn Hazmi wa qila Ibn Rushd wengine. Lakini Abu Thawr yuko wazi katika moja wanachuoni, yeye amepinga. Wanasara hadha alqawl al-Imam ash-Shawkani. Shawkani anasema hapana, hata mtu mmoja tu, madamu habari ya dini mtu mmoja thika anakubalika. Siwezi kutaja hoja, lakini Allahu aalam. Lakini sio mchezo, masala ya dini yahitaji ilmu kweli. Lakini kina Abu Thawr na wengineo, kina Ibn Hazmi na kina al-Imam Shawkani wanaona mtu mmoja madamu muadilifu, na hii ni habari ya dini, iwe wa kuingia Ramadhani au kutoka nini Ramadhani, itakubaliwa. Lakini kauli waliokuwa na jamhuri ulama kwa hadithi hii ni kwamba wao watu hawa wawili. Sasa huyu bwana yuko peke yake, bwana nimeuona, yani kesho ndio anaona kesho Idi. Kwa sababu yuko peke yake inabidi aje na mwenzie, na hana mwenzie, itabidi pia kesho afanyaje? Afunge. Hii ndio ufupisho haya maneno. Kwa yana tafsiri maneno haya kwa wanawachuoni. Wapo wanaona hata kama kule aliona peke yake akakataliwa kwenye kuingia Shawwal, alikuja akakataliwa, na hilo lafaa kuingia Ramadhani yafaa kwa mtu mmoja, lakini kakataliwa na kadhi. Yeye atafanyaje? Wako walioona mtu huyu hatofunga, inabidi afunge maa nini? Maa aljamaa. As-sawmu yawma tasumun wal-fitru yawma ish tuftirun. Funga ni ile funga siku ambayo watu wanafunga, sawa? Kwa hiyo madamu kakataliwa kauli yake na kadhi au kiongozi hakukubali, maanake kesho kiongozi kesho bado watu wanakula, itabidi naye ale na nini na watu wasifunge, yani kupinga madhahabu hii. Na kule madamu vile vile kaja na ushahidi na ni peke yake anatakiwa wawili, bila shaka vile vile atafunga maa nini? Maa aljamaa. Si umeelewa? Na wako waliosema kwamba hapana, madamu yeye kauona na sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, Na yeye madamu kaona kwa jicho lake akapingwa na kadhi, atafanyaje? Atafunga. Na madamu kauona mwezi mwandamo wa Shawwal kwa jicho lake lakini yuko peke yake, pia atafanyaje? Atakufungua. Na hili ndio alokwenda baadhi ya ulama, ndio yenye nguvu, lakini atafanya sirri asije kakhalifu nini jamaa. Kapita tena madizi asubuhi, ameni jana niliona la. Na wako waliokwenda kauli ya tawassut kwamba kufunga atafunga peke yake, kwa sababu kufunga ni kitu mtu hakujui umefunga au sijafunga, lakini kufungua hatofungua, atasubiri afungue na nini na jamaa. Kauli ngapi nimetaja hizo kama mtu amefuatilia? Kauli ngapi? Tatu. Ima kama hivi atafunga kwa sababu kauona, lakini kakataliwa mwezi wa Ramadhani kuingia, kwa yeye kwa sababu kauona atafunga. Na huku kwa sababu kaja peke yake na ushahidi mtu mmoja kuingia Shawwal, na kwa sababu atakiwa watu wawili, itabidi vile vile afanyaje? Afunge. Na wako waliosema hapana, maadamu yeye kauona na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sumu liruyatihi, atafanyaje? Atafunga taban. Na madamu kauona kwenye kufungua na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sumu liruyatihi, atafungua, lakini sirran. Lakini nini? Sirran. Tumeelewana vizuri eh? Na wako waliona atafunga siri, na kufunga mara nyingi siri haina shida, wanafunga mpaka mtu labda akuulize, labda wale wanaofunga tena hata kila mtu ajue, lakini kufungua sawa, hata kama akifungua atafungua pamoja na nini? Na watu, kwa maana atasubiria, atafunga, atakuja kufungua pamoja na watu. Allahu aalam. Nadhani kwa hapa tutakuja kuondokea kwenye kipengele wayalzamu saumu likulli muslim mukallafin, likulli muslimin mukallafin qadirin. Hapo tutaingia alhasil ya kile kiporo nilichokiweka jamani, katika masala ya mwezi unapoonekana kuna kauli kadha kwa wanawachuoni, kuna kauli kadha kwa wanawachuoni katika suala hili. Kauli ya mwanzo ni kwamba italazimu watu wote mwezi utapoonekana, kama alivyokwenda huyu Al-Hajjawi kwenye kitabu. Na kauli ya pili ni kauli ya ikhtilafi al-matali', kauli ya ikhtilafi nini? Al-matali'. Madamu wanao wamekwenda kwa hadithi ya Kurayb, sawa, Umm al-Fadl bintu Harith, sawa, alimtuma nani? Kurayb ende wapi? Sham. Akaenda Sham kwa baadhi ya haja, kurudi Ibn Abbas akamuuliza, nyie mwezi mliuona lini? Kisa hichi au hadithi hii yajulikana. Kwa wamekwenda kwa hadithi hii kwamba ikhtilafu ipo ya matali, kama ilivyokuwa jana nilianza kugusia, kuna ikhtilafu ya kuingia alfajiri na kuingia nini, yani jioni. Kwa mfano kuchomoza alfajiri, watu tofautiana, sio wote. Kuna wakati saa hizi tayari hapa imeingia magharib, kuna wengine bado mchana. Kwa kama kuna ikhtilafu alyaumi, basi pia kutakuwa kuna ikhtilafu ya nini? Ya shahri, ya alqamari. Kama kuna kutofautiana kuingia asubuhi na kuingia na jioni, basi kuna tofauti ya kufanyaje, ya kuingia mwezi. Kuna watu sasa hivi waweza kuuona, wengine sasa hivi ni mchana, wana shughuli zao hawajauona. Vipi ya walazimu wao? Na kauli ya wanawachuoni wengi sasa hivi, maulama wa zamani na wa sasa wengi wamekwenda katika kauli ya ikhtilafu al-matali. Ndio maana wakati ule mawqif za baadhi ya watu wa Ansari Sunna ilikuwa ni ile kauli moja inaonekana kama ndio, yani ukiipinga hiyo kama vile maana yake umeasi. Bwana mmoja sufi hurafi mmoja alikuwa akiwasumbua sana na zile fatawa za kina Ibn Baz za ikhtilafu al-matali. Huyu Ibn Baz mufti wa mamlakati al-Arabia as-Saudia, na mwenyewe ana vishindo bwana. Huyu anasema ikhtilafu al-matali, na hii ni kauli amekwenda nayo Ibn Taymiyyah na wanawachuoni wengi. Kimtia Sheikh Muhammad al-Hadi al-Madkhali anasema kauli yenye nguvu, wallahu a'lam, ni ikhtilafu al-matali.
Kwa nchi zilizoafikiana machweo na nini na mawio, hizo zitafunga kwa mwezi nini mmoja, na zile zilizotofautiana zilizotofauti, kwa maana zilizoafikiana zitakwenda pamoja, au ndio wanakwenda na hiyo kauli. Kila watu wa miji wana nini, wana mwezi wao, lakini ni kuafikiana yale mapale. Kifano sisi Saudia, Yaman, hizi ni nchi yani matali yake ni mamoja, saa zake tofauti labda dakika 4 5 kadha, lakini ukikaa kule, ukikuwa Yaman, ukimuuliza mtu saa ngapi, saa ni ile ile, fajiri alfajiri, mengia mengia, magharibi magharibi. Inategemea tuna ile jua, kwa maana labda lawahi, kwa sababu Yaman kifano iko mashariki zaidi kuliko Tanzania, lakini wakati ni ule ule. Kwa watu ambao matali yao moja, hao watafunga na kufungua pamoja. Tumeelewana vizuri? Kwa maana kauli hii ya pili ya kwamba watu wa miji wana miezi yao, kwa maana nchi zile zina miezi yao, ila zikiafikiana nini matali zitakwenda pamoja, ni kauli ya wanawachuoni, na ameitaja vile vile Sheikh Al-Uthaymeen katika hichi kitabu kinachoitwa Sharh al-Mumti', ambao ni sharh ya Zad ala ish ala Zad al-Mustaqni'. Yeye Sheikh Al-Uthaymeen anasema kauli yenye nguvu ni ikhtilafu nini al-matali'. Muelewa jamani? Na kauli nyingine katika kauli ambazo zina nguvu, annasu taba'un lilimam, na hiyo wameinusuru baadhi ya wanachuoni wa madhhabu ya Malik kwamba annasu ni taba'un lilimam, watu watafuata kiongozi wao. Fa in sama al-imam samu wa in aftara al-imam ish aftaru. Sawa. Sasa hii kauli hii ilikuwepo kadima katika moja anachuoni Ibn Mashijun katika wanachuoni wa Malik ameitaja kauli hii kwamba watu watafuata kiongozi imamu wa nchi yao, akifunga watafunga na kiongozi wao, akifungua watafungua na kiongozi wao. Na hizi pamphlet nilizozitoa mimi yangu nimesahau leo, bahati mbaya. Ukizisoma kauli za wanawachuoni tuliowakusanya humo, utaona wote wanamili katika kauli hii kwa wakati tuliokuwa nao. Sijui mwanielewa? Hata yale ambayo yapo kwenye vitabu kwamba wapo wanaosema watu wote watafunga pamoja na kufungua, hii ni kauli. Kauli ya pili, likulli baladin ru'ya liikhtilafi al-matali', kwa sababu kuna ikhtilafu ya nini? Ya matali', ya machomozo, sijui na mawio na kadha. Na kauli ya tatu pia ipo katika vitabu kwamba watu watafata imamu wao. Hii kauli imenusuriwa kwa wakati huu, sawa, na wanawachuoni wengi, na ameitaja Sheikh Al-Uthaymeen, nitaisoma hapa sasa katika hii Sharh Al-Mumti', anasema anna an-nasa tab'un lil-imam, al-qawl ath-thalith. Ndio hizi nimesema ndio kauli hasa wanachuoni sasa zenye nguvu. Kauli ya mwanzo kwamba watu wote watafunga pamoja, kwa sababu khitabu ni nini? Khitabu ni watu wote, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, maana ni waislamu wote, khitabu amma li jamii almuslimin. Hii ni kauli ya mwanzo. Jamani, tuko pamoja? Mpo hai katika haya? Kauli ya pili, likulli baladin nini? Ru'ya. Kwa nini? Liikhtilafi almatali', sababu watu wanatofautiana. Kuna watu saizi jioni, kuna wengine usiku, kwa watakuwafikiana katika matali, hao watakwenda pamoja kufunga na kufanyaje na kufungua. Na hii ni hoja kwa sababu sisi na nchi kama za Kiyama na Saudia tuko pamoja, lakini japokuwa hili halitumiki. Huyo bwana wa kighurafi alikuwa akiyasema hayo, ayasema kweli kwamba ikhtilafu ni matali, lakini hagusii kauli za wanachuoni, sababu sisi na Saudia matali yetu moja, sote tuko 45 degrees katika nini, latitude au longitude. Usije ukaaibika ya longitude, ukasema latitude hapo ukachekwa na watoto wako vijana wa form 1 hapo tena hapo aekewe mwemko. Kwa hiyo longitude au zone ni moja ya 45 degrees ukitazama, imma sharqan au gharban. Kwa watu hao watakwenda Na hii ni kauli ya pili, yani watafunga na kufunga. Kauli ya tatu ndo naisoma kwa sababu haya mambo tushayasema sana. Alqaulu thalith anna an-nasa tab'u lil-imam, watu watamfuata nani? Imam, kiongozi wao. Fa idha sama samu wa idha aftara aftaru walau kanat alkhilafa amma li jami' almuslimin, hata kama khilafa itakuwa ni moja ya Waislamu wote. Tumeelewana? Faraahu an-nasu, wakauona watu fi baladi al-khalifa, katika ule mji wa khalifa. Thumma hakama al-khalifa, kisha khalifa akahukumu bithubuti kwamba jamani, kweli umethibiti mwezi, lazima man tahta wilayatihi fi mashariq al-ard wa magharibiha, italazimu wote waliokuwa chini ya ule utawala mashariki ya ardhi na magharibi yake. Masala waweza ukanakish sasa. Je, kama mashariki ya ardhi na magharibi yake kuna wengine sasa hivi mchana, wengine jioni. Kwa ile manake zile zote tumezifuta. Sasa tabaa ni nini? Lilimam. Kama wale wataanza kufunga, wewe utasubiria mpaka jioni yako ifanyaje? Iingie. Upo. Ayasumu au yuftiru lialla takhtalifa al-umma, ili usije ukatofautiana umma, wa hiya tahta wilayatin wahida, na wenyewe uko chini ya uongozi huu mmoja. Fayahsul at-tanazu' wat-tafaruq, ikapatikana watu tanazu, kuzozana na mifaraka. Hadha min jihati al-ma'na. Sheikh Al-Uthaymeen anasema hii ni katika jihati al-ma'na, katika jihati al-ma'na. Lakini wa min jihati an-nafs, as-sawmu yawma yasumu an-nas, ni hadithi ya Bwana Mtume, funga ni ile siku wanafunga watu. Wal-fitr yawma yuftiru an-nas, na fitr ni ile siku ambayo wanafungua watu. فالناس تبع للإمام والإمام عليه أن يعمل على القول الراجح. فقال الشيخ العثيمين anasema na imamu Sheikh Al-Uthaymeen anasema yule mtawala inampasa afate kauli rajih biikhtilafi al-matali'. Mpo wazee, ndio maana zamani yani Ansari Sunna bana elimu walikuwa mtihani sana, kwa sababu kama unampata ingelikuwa wa maghurafi nao wasoma soma vitabu kama hivi, sio mchezo. Ile midahalo iliyofanyika wapi ile? Kibaha. Halo, hao hamkumbuki. Kuna mdahalo ulifanyika Kibaha, kina Msabaha, kina nani, miaka ile. Kama ingelikuwa wale wazee wanasoma, kina Sheikh Ahmed bin Jumaa marehemu alikuwa wanasoma, ingelikuwa kazi. Kwa hiyo Sheikh Al-Uthaymeen pamoja na kwamba anakwenda na kauli hii sasa ya mtawala, lakini lazima mtawala anasema aifanyie kazi kauli yenye nini? Yenye nguvu. Kauli yenye nguvu ni ipi? Ikhtilaf ايش? Al-matali'. Kwa maana kama mtawala hatoifanyia kazi kauli hii, anaweza mtawala kufanyaje mtu? Kumpinga, kwa sababu sio kauli raji. Kama Tanzania, sababu wao hata nchi ambayo ina matali moja hawakubali, na waweza kuonekana humu humu, hawafuatilii masala ya mwezi, wapo tu wao. Mtu anaweza akaletewa pia akaukataa. Si umekataliwa Ramadhani zilizopita, sikukuu ile eh? Sheikh anasema wa amalu an-nas al-yawm ala hadha, na jambo la watu leo liko juu ya msimamo huu, annahu idha thabata inda wali al-amr, jambo likithibiti kwa yule mtawala wa mambo wa Islam, lazima jami'u man tahta wilayatihi an yaltazimu bisawmin au fitr, itapasa watu wote wajilazimishe kufunga na kufungua pamoja na mtawala. Wa hadha min nahiyati al-ijtima'iyya qawlun qawiyyun, na hii katika upande wa umoja, sasa kuleta umoja, hii ni kauli ina nguvu mno, qaulun qawiyyun. Hatta law sahahana alqawl athani, ile cha Uthaymeen anasema hata kama sisi tuisahihisha kauli ya pili. Kauli ya pili ni ipi? Ya ikhtilafu nini jamani? Al-matali. Lakini hii sasa kwa upande wa umoja, hii ndio kauli yenye nguvu, watu wafunge na mtawala aliwatalia mambo yao Muislamu. Tumeelewana vizuri eh? القول الثاني الذي نحكم فيه باختلاف المطالع، فيجب على من رأى أن المسألة مبنية على المطالع أن لا يظهر خلافا لما عليه الناس. Sasa mtu asije akadhihirisha khilafu, hata kama anaona masala ni ya matali au ana msimamo wake, asidhihirishe tofauti. Lakini hili kwa upande wa ijtimaia. Kwa ukisoma hizi kauli zote, ile karatasi tulioitoa toka mwaka jana, utaona wanawachuoni takriban wote Tumeweka kauli ya Sheikh Al-Uthaymeen, kauli ya Ibn Baz, kuna kauli ya Lajna ya Daima, kuna kauli ya Sheikh Rabii tumeiweka, ni kauli ya mwisho nadhani. Sheikh Muhammad Al-Hadi Al-Madkhali ipo kauli yake, japokuwa muhimu, lakini sauti nayo akidarsisha masala ya saum anaeleza hivyo. Kauli hii ndio kauli takriban Sheikh Muhsin Al-Abbad, kauli ya wanawachuoni wote sasa hivi kwamba watu waende na nini na watawala wao wanatawalia mambo yao Kiislamu, ili kuepusha nini jamani? Mizozo. Kwa hiyo kuna bwana mmoja pale Tanga ndio ilikuwa hivi anavyo mzozo anaoleta kwamba lakini nani atanipa karatasi yake moja sasa tumalize habari leti yako hii hapa inaonekana vizuri. Wanawachuoni wana qaid, huyo mtawala awe Muislamu, kwa mtawala wa Kiislamu, na kama hakuna mtawala wa Kiislamu, yani nchi mathalan ni nchi ilmania au demokratia, mtawala labda ni kafir, lakini kuna kitengo maalum cha Kiislamu cha mwezi, pia kitafuatwa kitengo hicho. Nchi kama za Canada, nchi za Amerika, nchi za kadha, nchi nyingine zote wahalum majarra, kuna kitengo maalum cha Waislamu cha tazama mwezi, watu watafata hao, na itakuwa kama ndiyo sehemu ya kuwatii wale watapotangaza mwezi. Tumeelewana vizuri eh? Lakini kwa sharti wameweka maulama, lazima wautafute mwezi au wauthibitishe mwezi kwa njia za nini? Za kisheria. Kwa maana wasije kwanza wakafuata masala ya nini? Ya hisabu, masala ya falak, kwamba leo wajua mwezi ngapi. Kuna watu wanakwenda kwa kalenda, kama nchi gani vile Abu Said, Uturuki. Kwa haifai, pamoja na hivyo hivyo haifai kuifuata nchi wakati huo upo kule, siko ulikuwa walijua, sababu ile inakwenda kwa kalenda, hawana masala ya ruya. Hata kama ndio upo ndani ya dola na kuna mtawala wa Kiislamu, madamu mtawala huyu sasa la yaltazim bishara katika kuthibitisha mwezi, haifai. La ta'ata al-makhluqi fi ma'siyati al-khaliq. Vile vile kama hao wanashughulika na mwezi, wana ihmal, yani wanapuuzia, la yataharraun alhilal, hawashughuliki wakajitahidi kuutafuta mwezi, mara umeonekana, mara wameukataa, mara kule, mara hivi, yani hawashughuliki na hilo. Kwa Tanzania ndiyo kesi ya Tanzania. Hao BAKWATA waliokuwa mamlaka hawashughuliki kabisa na mwezi, hawana zile ijtihadi maalum au juhudi za makusudi za kuutafuta nini mwezi, hawana. Tofauti na nchi. Ukienda Sudani kuna jopo maalum na watu wanafanya juhudi. Ukienda Saudia kuna jopo maalum na juhudi zafanyika mpaka telescope zinatumika. Ukienda Yemen kuna jopo maalum, mashehe wote wanasikiza jopo na jopo linafanya kazi, na kila sehemu pana mwakilishi. Habari ikitokea nani atapeleka habari pale? Yani watu wameratibu mambo kisheria. Ndio hapa pana maneno ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah, ana maelezo hayo. Wallahu almusta'an. Ile yangu niliweka zile alama ambayo inaonyesha kwamba kama itakuwa watu hao ni maelezo ya Allama Ibn Baz, nadhani kama mtanisaidia kuyaona ili tuyasome, ili alau tuone ile nilichokusudia kukisema.
Kuna maelezo hapa anasema falwajib ala al-umma an tatamathala amra rasulillah, wajibu wa umma ni kushikamana na amri ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, wa an taqifa inda al-hadd alladhi haddahu, lazima usimame katika zile, yani ile mpaka maalumu ambao umewekwa na sheria ameuweka bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, wa an tahdhara khilafu dhalik, na utahadhari umma tofauti ya hilo. Fa idha lam taktani ad-dawla al-muayyana, kama itakuwa dola maalumu, dola fulani halikukinai, yani nchi fulani haikukinai biruyati dawlati al-ukhra, kwa muandamo wa nchi nyingine, i'tamadat ru'yataha indaha, wao watafanyaje? Watategemea ule au wataangalia muandamo wao katika nchi yao. Wa ulamauha indaha, na wale wanawachuoni wao katika ile nchi. Fatandhura ma yaquluhu au fatandhuru ma yaquluhu alulama, watatazama yale wanaosema wanawachuoni wao indaha, katika ile nchi. Lakini ulama ushara, wale ni wanawachuoni wa kisheria. Watatamidu ala dhalika, yani watategemea, walazima wategemee juu ya sheria. Walau khalafat dawlata ukhra, hata kama nchi hiyo itatofautiana na nchi nyingine. Liannaha qad la taqtani bi ru'yatiha, kwa sababu nchi moja yaweza isikinai kwa nchi nyingine mwandamo wake. Na haya ndio yanotokea, utasikia mbona Yaman wamefunga, Saudia hawakufunga, mbona kadha hivi kadha. Haya yanatokea katika nchi, yani huenda nchi fulani isikinai na mwandamo wa nchi fulani, wale maulama wao wakakariri, sisi tutatizama mwandamo wetu, hilo lafaa. Sawa. Qad tadhunnu annaha akhta'at li ru'yatiha, huenda hao wakadhania kwamba hao wamekosea wale mwandamo wao, pengine nchi ile, au shuhudu akhta'u, au wale mashahidi walikosea. Falaysa fi imkani an-nas an yajma'u quluba an-nas, na haipo katika uwezo wa watu an yajma'u quluba an-nas, kuzikusanya nyoyo za watu, wa uqulihim wa uqulahum, na akili zao, ala aqlin wahidin, kwa akili moja. Sheikh Ibn Baz anasema yani sio lazima kwamba wewe watu wote uwakusanye pamoja kwa nyoyo yako, kwa akili yako moja au rai yako moja, hilo si lazima. Wa rai wahid au rai ya mtu fulani. Hadha ila Allah subhanahu wa ta'ala. Faman itma'anna ila ru'yati baladin, sasa yoyote atakayetulizana na muandamo na kuonekana mwezi kwa wa mji fulani au mji fulani au daula au nchi, sara maaha, atakuwa pamoja na hiyo nchi, qaruba au bauda, yuko mbali au yupo karibu. Waman lam yatma'in, na asiyetulizana moyo wake, lianna ad-dawla tahkum bighairi sharia, yani mtu akawa hakutulizana na muandamo. Kimfano wewe uko Tanzania lakini hukutulizana, yani hujatulizana na namna mwezi unavyothibitishwa katika nchi hii ya Tanzania, kama vile BAKWATA wanavyothibitisha mwezi, ni watu hawana umakini. Au kamati ya mufti ya Zanzibar hawana umakini, mwezi ulionekana Pemba, habari zikafika, lakini ikaambua tayari rais kashaambua kadha wa kadha. Hawa hawafuati sheria wakati mwingine katika kuonekana mwezi, wanafuata matakwa na hawa. Sasa mtu akawa hakutulizana. Tumeelewana vizuri? Lianna ad-dawla tahkum bighairi sharia, kwa sababu labda nchi hiyo haihukumu na sheria ya Kiislamu, wala tahkum bisharia au liasbabi ukhra, au kwa sababu nyingine, man'at min ittiba'i tilka ad-dawla. Sawa, sababu hizo zimemzuia mtu yule asifuate nchi hiyo. Fa innahu yastaqil, mtu huyo atafanyaje? Atafunga kivyake peke yake. Wa ya'mal bima thabata ladaihi min ar-ru'ya, na atafanyia kazi ile iliyothibiti kwake yeye katika nini? Katika mwandamo. Kwa bwana, mimi namna inavyokwenda hivi siwezi kukubaliana na miandamo hii ya BAKWATA au ya mufti wa Zanzibar. Kwa kama natulizana wewe mwandamo wangu, mimi natulizana na Saudi Arabia namna wanavyothibitisha mwezi, basi wewe utastakili na mwandamo wako. Walau sabaqa ad-dawla al-ukhra au ta'akhkhara anha fi as-sawm wal-fitr fal-amru fi hadha wasi' walhamdulillah. Tumeelewana? Na yako maelezo mengine ya Sheikh Ibn Baz hapa kwa sababu ya haraka, lakini anaelezea kama itakuwa hicho kitengo au hiyo daula la yataharraun la yubalun, hawajali, hawana muraat wa sheria. Na pia ameyataja Sheikh Muhammad ibn Hadi al-Madkhali Akisherehesha kitabu hichi, hii Zaadul-Mustaqni'i, kitabu Siyam, ameyataja kwamba kuna baadhi ya watawala hawajali, kwa sababu jambo la mwezi atakao watu wautafute. Sio mtu watu wamekaa kwenye nyumba zao mpaka mtu aje, shekhe, mimi nimeuona. Na akija pia ngoja kwanza mpaka simu ende kwa BAKWATA, yani kuna yani kuna mlolongo mpaka ikifikia kwa mufti saa 4 ya usiku, alafu mufti anakuja kwenye TV saa 3 anasema nishafunga habari za nini mwezi, sipokei tena mwezi saa hizi hatupokei tena habari za mwezi. Hii ni sheria? Na kuulizeni, hii ni sheria kwamba saa hizi hatupokei habari za mwezi? Unielewa vizuri? Kwa hiyo naweza nikapata muda nikaja nikaizungumza mada hii kwa ukamilifu wake, na tuone Tanzania mara ngapi watu washakosea habari za mwezi, na mara ngapi miezi imeonekana na watu wakaikataa. Sasa vitengo kama hivi vilivyomo Tanzania vya BAKWATA na wengineo havina mubala na masala ya sheria, bali wengine wanafuata masala ya hisabu. Yuko bwana mmoja Tanga, yani yeye ndio anayumbisha akizungumza Tanga TV leo kimwandamo, leo mwezi hauwezi kuanguka, utasikia basi. Zanzibar pia wanao wategemezi wao, kwamba jana mwezi alizungumza bwana mmoja katika viwanja vya Idi, jana haikuwezekana kuonekana kwa sababu kimahisabu. Watu kumbe hawa wategemea mahesabu, na watu wanategemea mahesabu haifai kuwafuata hata kama ni imam wa nchi, ni Muislamu, waliyul amr, hafai kufuatwa kama hajali wala hafuatilii kisheria suala la kuthibitisha mwezi kwa taratibu zake. Kwa wewe utatulizana na ile nchi unaona hii inajali na inafuatilia swala hili, utakwenda nayo, hata kama tumesema kauli ya wanachuoni ni annasu tabau liman lilimam, lakini huyu imam au hicho kitengo katika nchi wanachuoni wamekitolea nini maelezo. Na ndio bwana huyu wa Tanga alikuwa asumbua watu ameshindwa hapa, kwamba lazima watu wafuate BAKWATA au wafuate makadhi ya Zanzibar, kwa misingi ipi walioitaja wanawachuoni? Sijui mwanielewa vizuri eh? Kwa hiyo huenda ikawa mada hii muhimu, hasa hii ya mwisho, na kueleza hapa tu leo siku haikuwa sehemu yake rasmi kuzungumza, alafu bahati mbaya nimesahau ile pamphlet yangu nilikuwa nimeweka, nime highlight yale maneno ya wanachuoni, zile baadhi ya kuyudi, kwamba hata kama ndio imamu tutamfuata, lakini kwa sharti zipi? Afuatwa tu. Kama BAKWATA hawajali, hawana lolote, tuambieni Tangani ni nani mwakilishi wao kutafuta mwezi? Alafu hao wanatangaza mwezi waadilifu, yani hao mashehe wa BAKWATA katika maeneo wana uadilifu. Kama anayekuja na habari ya muadilifu, yeye mwenyewe muadilifu, ndio akiletewa ngoja tusikilize kwenye radio TBC. Kwa suala lapelekwa watu wanavyotaka kwa rai zao na maoni yao. Tushamwambia rais Idi Jumamosi bwana. Kwa serikali labda ishapanga kwamba rais Jumamosi ndio Idi, habari yako imekwisha. Au huyu anakuja saa 2 baada ya Isha, baada ya taarifa habari, alhamdulillah rabbil alamin, kamati ya mufti ya mwezi inasema kuanzia sasa wamefunga na habari za mwezi zitapokelewa tena. Hiyo sheria ya nani? Hata mtu akaja nayo habari saa 9 ya usiku, itakuwa watangazie watu. Hizi sheria za nani? Kwa hiyo utamlazimisha nani afate BAKWATA kwa misingi ipi? Na hata kama ingelikuwa rais wa nchi hii sasa hivi ni Muislamu, akawa amri yake ni hiyo, ima anakwenda kwa mahisabu au hajali katika habari za mwezi, watu waenda tu, sisi sio lazima pia kumtii katika hilo, kwa sababu la ta'ata al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq. Na bahati nzuri nchi hii zimepewa au kuna watu ambao mamlaka.